Mji wa Dar es Salaam ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa haraka barani Afrika. Hivyo basi mji huo una fursa nyingi za kuanzisha biashara. Shekha Naseer amefanikiwa kupata fedha nyingi kutokana na kuanzisha bidhaa za urembo pamoja na maduka kadhaa. Amefanya wanawake wajisikie vizuri.
Felt the need and the urge that I have successful business, but there are some people
Nimefikiria kwamba mimi nimepata mafanikio katika biashara yangu, lakini kuna wanawake ambao hawana uwezo wa kupata milo miwili kwa siku, na mimi nina bidhaa ambazo wao wanaweza kuziuza, na sote kwa pamoja tutaendelea kupata mafanikio.
can't access and I have goods that you can access them to sell, and then we can grow together.
Chuo chake kipya cha urembo kinatoa mafunzo na vile vile kinatoa ushauri na kuwaandaa wasichana ili wawe wajasiriamali. Na kwa wale ambao hawawezi kulipia gharama za mafunzo, yeye huwapa mafunzo ya wiki 2 bila malipo.
And how much do you charge for pedicure?
Wanawake wapatao 200 wamehudhuria mafunzo katika mwaka wa kwanza.
So how much will you be charging after graduation? The billion dollar industry, and the men own most of the cosmetic brands and cosmetic products, and they import them into the country.
Hii ni biashara inayoweza kuzalisha kiasi cha dola bilioni 1. Kwa kawaida wanaume ndio wanaomiliki majina na bidhaa za urembo kwa jumla.
They sell to us yet they don't respect to train women, respect this industry, give us the opportunity to show an industry that needs to be respected.
Wanazileta bidhaa hizi nchini na halafu kutuuzia bila hata kutuheshimu, kwa kuwa hawajali hata kutoa mafunzo kwa wanawake, yaani hawaheshimu biashara hii.
Mtanzania huyu anaelewa changamoto zinazowakabili wasichana, ndiyo maana anawaandaa. Anataka kujenga jamii mpya ya wajasiriamali vijana. Kazi yake hiyo aliianza kutokana na imani aliyokuwa nayo baada ya kuacha kazi na kuanzisha kampuni ya urembo.
In the first place, the thing that pushed me to go to business is because I'm a single mom and I have a son whom I thought I need to give him the best in life, the finest things in life I wanted for my son.
Kilichonipa msukumo kwanza ni kwa sababu mimi ni mzazi, mlezi wa pekee. Ninahitaji mwanangu apate yale yaliyo mazuri. Hapo awali mishahara ilikuwa haitoshi, kwa hivyo nikafikiria labda nikifanya biashara nitaweza kuwa na kipato kizuri ili nimpe mwanangu elimu bora, yani niweze kumpeleka katika shule za kimataifa.
And salary by then were not enough, and I thought maybe if I do business, get enough income to take him to international school.
Catherine ni mmoja kati ya wale waliopata mafanikio. Ameanzisha kampuni yake inayojishughulisha na masuala ya upambaji wa mabibi harusi, na kwa sasa malipo yake kwa wiki yameongezeka kuliko alichokuwa akikipata zamani kwa mwezi.
Tofauti iko kubwa sana kwamba mwanzo nilikuwa wakati naingia kwa Sheha nilikuwa ni naishi nyumbani kwa baba na mama. Katika mafanikio yangu kwamba na kiwanja, nasomesha mtoto, na nyumba, niko proud sana.
Once you see that what you've done has resulted to such success story, you go to bed thanking the Creator, and I thank Allah every day, and I pray for them that they continue.
Unapoona kuwa ulichokifanya kimezaa matunda mema, basi unakwenda kulala ukiwa unamshukuru Muumba. Ninamshukuru Allah kila siku. Ninawaombea wazidi kufanikiwa ili hata nikifa niwe nimeacha urithi nyuma yangu.
So even when I die, I leave a legacy here behind.
Shekha anawahimiza kuendeleza tabia ya kutoa, yaani kuendelea kutoa mafunzo kwa wanawake wengine. Anaamini mtandao huo unaweza kupanuka kwa kuwa chachu yenye nia njema ya kuwasaidia wanawake zaidi kurudi katika maisha bora.